Na tusonge mbele mtazamaji, Gavana wa Wajir Ahmed Abdullahi ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana ameunga mkono utawala wa Rais William Ruto akisema kwamba rais amekuwa akilaumiwa bure kuhusiana na maandamano. Akizungumza wakati wa sherehe za kuadhimisha miaka 60 ya shule ya upili ya Wajir, Gavana Abdullahi alikashifu vikali uharibifu wa mali wakati wa maandamano, akisisitiza kwamba vitendo hivyo vinadhuru Wakenya wasiokuwa na hatia na kudhoofisha umoja wa kitaifa. Alilaumu upinzani kwa kusababisha migawanyiko miongoni mwa Wakenya na kuwataka wanasiasa hao wanaotaka rais aondoke mamlakani kusubiri hadi mwaka 2027.
It is not reasonable to only talk of the constitutional right to protest when police stations have been burnt, when the lifetime investments of Kenyans is going up in flames. Constitutional rights also come with responsibilities. We need to be fair to the administration that is in office. It's not fair to give only one side of the story with respect to our handling of the protests. We see on our national television policemen, armed policemen, running away from protesters. That is not how a country is built.
Katika masuala